Yale mapenzi ya Bwana. Lakini kwa wale ambao walikuwa kama mimi nilivyokuwa zamani hapo, nilikuwa sijui habari ya kanisa.
Ndio.
Kwanza Jumapili ni nini, sielewi kitu.
Ndio.
Ninataka tuende nao na hao pia Tutaenda kusoma kile kitabu cha Warumi sura ya 2.
kabisa.
Warumi sura ya 2 Na ule mstari wa 4 na wa 5 tutasoma.
Ndio.
Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Ndio.
Hapo sasa watu wengi walio na neema ya uzima, yani ule uzima tulionao, tunatembea, tunapumua, tunaona basi ni halali yetu kufanya yote tunayoyafanya, lakini hatujui huu uhai aliyotupa Bwana Yesu anatuvuta, yani anatuvuta ili tuende katika kutubu. Ametupa uhai siku ya leo, unanisikia na mimi ninazungumza na wewe, ni kwa sababu tu ya ule wema wake ambao unatuvuta tuende kwenye toba. Mwingine anaweza akasema hapana, mimi nimezindikwa. Mwingine anasema wewe, sisi ukoo wetu tunakufa kuanzia miaka fulani. Nani kakudanganya? Hakuna cha ukoo wala zindiko. Huyo ni Bwana, huo ni wema wa Bwana ambao unakuvuta ili uende toba, uiende toba. Ni wangapi leo wamekufa bila toba? Ni wengi waliokufa. Sio kwamba walitenda maovu kukuzidi wala kunizidi mimi. Ninaona ni neema. Hata mimi nikaona leo inapendeza sana nizungumze na wenzangu ambao wanadharau hii neema ya wokovu. Bwana amekupa uhai ili wewe utengeneze. Unajua anafikiria nini Bwana? Anasema nimwache mwanangu. Pamoja na uchafu wote ambao tunaufanya, Mungu yeye ni mstahimilivu sana.
Ndio.
Mungu yeye ni mwenye huruma, anaendelea kutuvumilia. Anasema nimwache mwanangu, nimwache ana, pengine kesho atatambua ya kwamba nimepotea na atarejea kwangu, atatubu. Sasa sisi kwa neema ile tunadharau, tunaona bado tuna mazindiko, tunaona ni ukoo wetu. Sisi kwa ukoo wetu hatuwezi kufa namna hii. Ushaienda mahali fulani anasema wewe nani aniguse? Mimi nimeaga nilikotoka, hakuna cha kuaga, ni neema ya Bwana. Tusidharau neema ya Bwana, tusidharau ule wema wa Bwana ambao ameachilia kwetu. Ametuacha ili tutubu, ametuacha ili tutengeneze. Ninazungumza na wewe baba na wewe mama, funguka leo, ufunguliwe basi utubu leo, ufunguliwe utubu leo. Pokea hiyo roho ya neema ingie ndani yako, utambue kwamba leo nipo mzima ni kwa sababu ya neema ya Bwana.
Kabisa.
Ni nini Bwana anataka nifanye? Kwa nini ameniacha mimi mzima? Alafu ukiangalia wenzako uliozaliwa nao na pengine ni majirani, walikuwa ni watu wema kwa kuwatazama, wanawasaidia watu wengine, lakini wewe hakuna kitu umefanya na umebaki hai.
Ndio.
Ni jambo la kusema asante Bwana Yesu. Yaani inabidi useme asante Mwokozi, useme asante Bwana wa mabwana kwa kuwa amekupa neema ya uzima.
Amen.
Ukiendelea hapo mstari wa 5,
Ni kweli kabisa. Sio uzima ulionao, sio ugali unaokula, ni neema tu.
Anasema bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Nachukulia tu mfano kwa kibinadamu. Wewe una mtoto ama una ndugu unaishi naye, anakukosea leo, unasema ajui, ngoja nimvumilie, ni vile ajui tu. Na kesho tena anakosea, unasema ataelewa tu, namna hii nikigeuka upande huu anaweza akajiangalia hapa nimekosea, akatubu. Na kesho na kesho na kesho lazima utawaka hasira, si ndivyo? Lazima uwe na hasira, unatamani yani kama umkamate, lakini unasema nifanye nini? Lakini kama sio mwanao utasema jamani, unapiga na simu, tafadhali huyu mliyeniletea naomba afunge safari, hatuwezani na mimi hatuwezani.
kabisa,
Ni kwa sababu umewaka hasira na kwa sababu huna cha kumfanya, inabidi umrudishe alikotoka. Sasa kwa kuwa tu mfano wa Mungu tuna hasira, Mungu pia ana hasira. Ukiwa na moyo mgumu wasababisha Bwana awekeze ile hasira siku ile ya hukumu. Ameacha neema ya uzima kwako ili utengeneze. Anakupa.
Muda baada ya muda nasema mwakani atatengeneza, kesho atatengeneza, kesho atatengeneza. Kwa kadri unavyozidi kupewa muda ndivyo unavyozidi kuharibika na kuharibika na kuharibu na wengine. Unadhani itakuwaje hapo? Lazima Bwana wake hasira.
Awake hasira
Usisubiri hiyo hasira ya Bwana iwake juu yako. Ni muda sasa wa kusema Bwana Yesu ninarudi kwako.
kabisa.
Si upokee hiyo neema useme Bwana Yesu ninarudi.
Amen.
Upokee hiyo roho useme Bwana Yesu ninarudi. Useme Bwana Yesu, mimi nilikuwa sijui, nilijua ni kwa akili yangu, nilijua ni kwa neema, yani sielewi elewi, yani nikajua ni tunazaliwa tunaenda baadaye tunakufa, yani kama kawaida.
Pokea kabisa.
Kumbe Bwana Yesu una kusudi na mimi.
Kabisa.
Kumbe hivi nilivyo leo ni kusudi Bwana mimi nije nifanye jambo fulani.
Ndio.
Nilikuwa sijui. Na sasa hizi nimeelewa.
Ndio.
Nimeelewa sasa hivi nataka nikurudie Bwana Yesu.
Kabisa.
Si upokee hiyo roho sasa.
Pokea.
Pokea hiyo roho ya uelewa.
Pokea.
Pokea hiyo roho ya uelewa. Umuelewe Bwana Yesu.
Pokea.
Ujue ni nini anakitaka kwako.
Amen. Ndio.
Ujue ni nini anakitaka kwako.
Ndio.
Ni wengi tumezunguka sana, sema watu wanaenda kanisani. Watu tunaenda kanisani tunaona wengine hao waache tu.
Na kurudi.
Hao waache tu waende. Aya, unamwona mwingine anaharibika zaidi ya kuharibika. Ni kweli nje ya Bwana hatuwezi chochote.
Kabisa.
Ni kweli kuna wema wa Mungu, neema ile bado inatubeba, lakini kuna vitu vingine anakuacha kidogo, unapigwa kidogo, unapigwa kidogo.
Ndio.
Ni kwa sababu ili ajue ushituke, lakini anakuta ushituki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili usipigwe sasa ni lazima umkubali huyu Yesu.
Ndio.
Si upokee huyo roho.
Kabisa.
Bwana akufungue fahamu zako.
Pokea. Kabisa.
Bwana afungue fahamu zako.
Fungue.
Bwana afungue fahamu zako.
Afungue.
Umrejee Bwana.
Amen.
Urudi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Urudi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Unajua nini?
Ndio.
Hata mimi nilipokuwa sielewi kanisa ni nini.
Ndio.
Huyu Mungu nasikia tu ni Mungu. Yaani sielewi, simjui, yani simuelewi yani kwamba Mungu ni namna gani yani.
Yani
Nilikuwa naona hata wakiniambia hii habari kwamba okoka, kuokoka ni kitu gani? Kuokoka ni kitu gani?
changanya kabisa.
Nakuwa sielewi elewi yani.
Kabisa.
Lakini ninasema ni kwa vile nilifungwa.
Ndio. Ndio.
Leo nimepata neema.
Ndio.
Nimeelewa kwamba ni Mungu aliyeniweka hai.
Amen.
Nimenusurika mara nyingi kuondoka, yani kukufa na maanisha. Lakini Bwana akaniweka.
Amen. Ndio.
Ningekufa ile siku leo nani angesema na wewe?
Yes.
Bwana aliniacha ili nije niseme na wewe.
Yes.
Amen.
Nikuambie kwamba hata mimi nilikuwa hivyo.
Yes.
Mtu akihubiri naambia unapoteza muda, pita hivi.
Kabisa.
Namwambia unapoteza muda, naongelea kitu gani? Unajua watu watakuwa walishapigwa na maisha ya kutosha. Ndio maana wakaona hakuna cha kufanya, aseme waende kwa Mungu.
Hamna cha
Kumbe Mungu achukue vya namna hiyo.
kabisa.
Nilikuwa namdogosha Mungu, sikuelewa namna yake. Mungu ni mkuu sana.
Amen.
Aliyeachilia uhai ndani yetu.
Ndio.
Ndio huyo ambaye ninamtangaza saa hii.
Amen.
Huyo Bwana wa mabwana anayefanya mabadiliko, anaubadilisha ule moyo wenye dharau, anaubadilisha ule moyo wenye majivuno, ule moyo ambao hauelewi, anaubadilisha Bwana Yesu.
Amen. Ndio.
Sasa siupokee na wewe huyo roho.
Amen.
Pokea huyo roho wa uelewa.
Pokea.
Pokea huyo roho wa uelewa.
Amen.
Bwana Yesu akufungue.
Pokea. Kabisa.
Ufunguliwe masikio ya rohoni.
Amen.
Funguliwe ufahamu wako. Upokee na uelewe kile Bwana anataka kusema na wewe.
Amen.
Ufunguliwe. Ninakuombea ufunguliwe.
Kabisa.
Ufunguliwe ujue neema hii.
Ndio.
Amen. Napokea.
Ninakwenda kusema kitu ambacho wengi tumekuwa tukikiishi hivyo.
Amen.
Ndio.
Walio ndani ya kanisa na walio nje ya kanisa.
Ndio.
Ngoja nisome hapa neno.
Soma, soma mtumishi.